Mwalimu Yanga, mambo vipi bro?
Mambo ni mazuri, umeona umati wanakanyagana hawa, sio kwa bahati mbaya. Hawa ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamekuja kusikiza kikao cha familia. Tumejadiliana hapa mambo ya kifamilia. Mambo ya kifamilia tunaenda kumaliza pale siku ya Jumapili. Tumesema hama zao, hama zao. Hii maana yake ni vita zaidi ya vita. Hao wanakuja Mazembe tutawaonesha. Na mimi nawaambia wananchi, shilingi 3000 ni kiingilio kidogo kwa kweli. Uwanja wa Mkapa ni mdogo. Tusidanganyane kabisa hapa. Uwanja wa Mkapa ni mdogo. 3000 ni pesa ya soda. Kata tiketi tukutane uwanjani. Mazembe achomoki. So wamepokeana jana. Wamesema hao ni ndugu. Ni kweli ni ndugu. Tutawaambia wembe ambao umemnyoa Simba tunamnyoa Mazembe vile vile. Ndio maana matawi yote yamekutana hapa. Mashabiki wote tumekutana hapa. Tumesema kama tunamdunda Simba kama ngoma, Mazembe ni nani tumwache? Atatuambia kwa nini kunguru mweusi anataga mayai meupe. Hiyo ni siku ya Jumapili. Nimesema hivi, mwananchi, ndugu kokote upo, njoo pale kwa Mkapa upate burudani. Mama Samia ana kila sababu kutoa zile pesa. Na mimi nawaambia ndugu yangu, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, ndugu yangu Msigwa, nakupa hii. Leo ni siku ya Alhamisi, kesho ni siku ya Ijumaa. Benki zinafungwa siku za Ijumaa. Toa pesa milioni 15 weka kwenye akaunti ya Yanga. Siku ya Jumapili mwanaume anapigwa hizi kuda dadake. Anapigwa tatu. Tuna kisasi nacho. Amemdunda Makolo mechi ya Simba Day, amemdunda Makolo robo finali goli 4. Simba wale ni queen, sisi ni king. Kama queen anaolewa lazima king aingilie kati. Sisi wafalme lazima tuingilie kati. Lazima tumdunde Mazembe kuondoa zile hasira za ndugu zetu. Mazembe hawezi tukafanana sisi kote. Hawezekani kawa wakubwa wote barani Afrika. Mkubwa tu ni mmoja katika nchi ambao ni Young African, ambao kwa viwango vya kafu sisi tuko nafasi ya 4, Simba wako nafasi ya 7. Kafu hawajapanga kwa bahati mbaya, wanajua sisi ubora. Tutaambia nyinyi mna wachezaji wakubwa na sisi tuna wachezaji wakubwa. Tuchukue mchezaji mmoja mmoja wa Mazembe na Yanga, nani wakubwa? Una Diarra national team ambaye anacheza wapi? Mali. Una Shabani Juma yupo Kongo national team. Lomalisa, una Yani Kibanga yupo ambaye anacheza mashindano kwenda Katari. Tunazungumza Dickson Job ambao national team. Kudada. Aucho ni kapteni wa Uganda. Kikosi hicho na wao wanachukua wachezaji mmoja mmoja. Kalaba yenyewe acheze, tutamwambia kuna mtu anaitwa Sure Boy mwanaume. Baba yake tunafahamu ni Mbrazili, mamake ni Mtanzania. Tunamuita Alcantara Savi. Aliwachukua Waarabu akaweka mfukoni. Kalaba ndio mshuhudie pale Kalaba anavyowekwa mfukoni na Sure Boy. Amini nachokuambia, hakuna kiungo yoyote barani Afrika na duniani kwa sasa namba 8 kama Sure Boy. Yule Kalaba si unamjua wewe? Njoo ushuhudie pale Jumapili anawekwa mfukoni. Tumesema Jumapili ni kikao cha dharura. Tumeita watu ambao wako mbali duniani. Watu wa Mwanza wanakuja, watu wa kutoka Msumbiji wanakuja, watu wa Dodoma wanakuja, Morogoro wanakuja. Kuna kikao cha dharura. Lakini kuna wengine wako mbali huko mashariki ya mbali ambao wamesema sisi hatuwezi kuja, tutakuja kwa njia nyingine. Ambao hao nao wamesupport hii kampeni, tumesema Yanga twende. Kuna mtu anaitwa DJ Kuda kutoka Marekani, DJ mkubwa kuliko kote. Kanipa tiketi 100. Kaniambia tafuta shabiki ambaye mwenye changamoto ya tiketi, mpe tiketi aende uwanjani. Kuna mtu anaitwa Hasman kutoka Marekani. Kanipa tiketi 50. Kasema mwalimu, wewe ni sauti ya mashabiki, wewe ni sauti ya taifa. Tafuta mashabiki wa changamoto, wape tiketi. Kuna mtu anaitwa Poti Nene kutoka Mbezi. Kanipa tiketi 30. Kasema mwalimu, tafuta watu wenye matani changamoto, wape tiketi waje uwanjani. Kuna mtu anaitwa Lesson Kiweru kutoka Houston kule Marekani. Kasema mwalimu, kuna tiketi ya changamoto, kanitumia tiketi 30. Kuna mtu anaitwa Saidi kutoka Australia, kanitumia tiketi 50. Kasema mwalimu, toa ya tiketi kawasaidie. Hiyo maana yake ni nini tafsiri yake? Tunasema tunataka mashabiki wape uwanjani. Kwa shabiki mwenye changamoto yoyote uwanjani, lazima tumpe tiketi akapate burudani. Sasa hivi kuna utaratibu. Mechi ya juzi pale mmemwona Kibundeni sikakata nyaya, watu kuona mpira. Kwa maana tafsiri yake ni nini? Inawezekana mechi kubwa ya Mazembe, wauni wakakata nyaya, watu wasione mpira. Kwa tutasaidia hao watu wapeleke uwanja, tutawasaidia hao wakaone burudani. Ndio maana tumesema ni kikao cha dharura, ni kiingilio ni shilingi 3000, ni pesa ya soda. Hiyo ni pesa ya nini? Sio pesa ya kula, ni pesa ya soda. Kama pesa ya soda manake watu tukapate burudani. Sisi hao na Yanga hawezi kuhadisia ubora wa Aziz Ki, wenyewe wanafahamu. Hao na Yanga hawezi kuhadisia ubora wa Bernard Morrison, wanafahamu. Hao watu Sila Kisina wanajua. Amecheza fainali ya shirikisho, amecheza kuweka bingwa 2018, mwaka jana amecheza fainali ya shirikisho. Kwa wanafahamu ubora. Ubora wa Yanga unapatikana. Tunahitaji mashabiki twende uwanjani. Hama zao, hama zetu. Mazembe watachagua kaburi lao.
Futi 2 au futi 3, lakini kwa Mkapa lazima tuwazike. Haina compromise, hakuna kujadiliana katika ushindi Jumapili. Ushindi ni lazima, 100% Mazembe achomoki.
Bwana, wamekuja wanakuambia Tanzania kama ni nyumbani kwao hivi. Hapo watani zao wanakuambia kwamba ndugu zao hapo wamewapokea kule.
Unajua kitu kimoja, Simba mwaka 35 ilikuwa inaitwa Queens, uongo kweli? 35 ilikuwa inaitwa Queens, mwaka 47 Eagles, mwaka 67 ikaitwa Sunderland, mwaka 77 ikaitwa Simba Sports Club, si ndivyo? Queen maana yake ni mdada. Kama dada maana yake ni mwanamke, si ndio? Kwa mwanamke rafiki yake ni mwanamke mwenzake. Kwa Kiswahili tunaita mashoga. Kwa shoga yake amepokeana, si ndio? Kwa huyu na shoga wake tunawadunda siku ya Jumapili pale kwa Mkapa. Sio wapokeana. Blaza, tunampiga Simba yenye mzungu na chama. Tunapiga Simba ambaye kina Miquissone. Sambuse Mazembe, wana nani Mazembe? Wana mtu anaitwa Alex Ngoga ambaye Yanga kwa mtaka Kedi Msonda. Mazembe akamshinda, unakumbuka si ndio? Baadaye akamsajili Alex Ngoga mwenye goli 6, sio? Kama tunashinda katika financial, katika kusajili wachezaji wakubwa, watatushinda katika nini ndugu yangu? Wao kuna Mukoko Tonombe. Yanga kwa pati nafasi ametoka mpaka analia. Mazembe ndio kiplayer, ujiulizi. Yaani wachezaji wa bora wa Yanga wanaachwa kwa Mazembe anakuwa mchezaji bora. Sio umeelewa? Mazembe kimchezaji mmoja mmoja achomoki. Mazembe ki performance barani Afrika, Yanga ndio timu ya pili kwa kucheza mpira mzuri kiasi cha Vita na pointi nyingi. Mazembe kwa nafasi ya 4. Kwa maana yake barani Afrika Mazembe pale achomoki. Kimchezaji mmoja mmoja tukiangalia ni current performance, Yanga ni bora kuliko Mazembe. Wanachomoka wapi? Ndio maana tumesema wananchi, sisi tulijikwaa tu kule Tunisia. Tunarudi katika safari hii. Mechi ya kwenda kuchukua kombe la fainali ya shirikisho ni mechi ya Mazembe. Yaani Mazembe tukimpiga kombe la shirikisho msimu huu tunalileta. Tukiondoa kwa Mazembe, maana tukipoteza kwa Mazembe itakuwa ngumu kurudi katika mstari. Kwa mechi ya Mazembe ni muhimu mno. Mimi ukiniambia sasa hivi nichague kati ya Pepo na mechi ya Jumapili Mazembe afe, nakwambia Mazembe lazima afe. Na hata Pepo.
Pepo unaiacha.
Kaka nakwambia hivi, uniambia hapa Pepo, Mazembe afe Jumapili, nakwambia nachagua Mazembe afe Jumapili, Pepo na yacha. Brother, jambo muhimu kuliko lolote brother. Sisi ni watoto wa mjini, tuko mjini kabla ya chipsi, tuko mjini kabla ya lami. Tutawaonesea. Oh, si wazembe? Sisi ndio wanaume wa nchi hii.
Mwalimu anakuambia kwamba kama upande wa pili kule wamewapiga kwenye hamasa hivi, kama wamewapiga gepu fulani hivi.
Kwanza nataka ufahamu.
Yaani umeona hadi Manara kalalamika fulani, wananchi vipi, mbona kama mmepoa hivi?
Unataka kitu kimoja, sisi hatufanyi hamasa brother. Sisi kwa mujibu wa bodi ya ligi ndio tunaongoza mashabiki kuingia uwanjani. Ndani ya miaka 4, 4 years. Miaka 4 tunaongoza kuingia mashabiki, sio? Sisi hatujafanya hamasa. Hapa tumekuja kufanya kikao cha dharura, lakini ujiulize timu gani ambayo imeanzisha hizi kampeni? Ni Yanga yafunga kazi 2019. Hawa wamekuja kuiga juzi 2021 na nini kufanya hizi. Sisi tumeanza, haya ni mambo yetu. Tumefanya hivyo, tunafanya, tunaendelea kufanya. Lakini tumekuja kwenye kikao cha familia, tumejadiliana, tunamwaje Mazembe, tutafanyaje, tutakaaje, tutashangiliaje. Ndio tumekuja. Sisi ndio bingwa wa hamasa, ndio maana uwanjani tunajaa kuliko wao. Hao wanaiga sisi kwetu. Tulisema iwe mvua iwe jua, hawakukopi. Wamesema kwa Mkapa utoki. Kwa Mkapa tuanzia lazima utoke. Kwa Mkapa kuna milango karibia 7, utoke hivyo vipi? Wamesema tena nini? Wamesema kauli yao kauli mbili nyingine amesemaje nini? Wamesemaje pale?
Wanaitangaza nchi.
Sio kutangaza nchi, kauli yao nyingine amesema moto ni ule ule, si ndio? Hiyo moto ni ule ule, kauli ya fire. Yaani kauli ya zima moto unaita kwenye michezo. Ukisema moto ule ule wanaume wanakuja na maji ya kuzima. Ndio maana tumesema hii ni vita zaidi ya vita, mnaenda kupambana. Kwa mkipambana mmoja atakayekufa ndio huyo. Wewe unasema ati moto ni ule, watu wanakuja na maji wanakuzima pale pale. Sisi hatuna kauli mbiu ambao za zima moto. Sisi tuna kauli mbiu ambayo ya kwenda kusema. Hizi slogan tumeanzisha sisi. Si ndivyo? Kwa Mkapa atoke aleta Haji Manara wao wamekopi. Hii hapa Masa amekopi, si ndivyo? Ndio maana sisi kuna jezi ndio ameshindwa tu. Yaani kuna jezi ndio ameshindwa. Mwanaume ametaka jezi kutoka Katari, yeye katoka China, jezi imeshindika. Yaani timu haina jezi, timu ina sawa dogo, ina Baleke, ina Boko, ina Kibunenga. Ndio itangaza nchi. Sisi Watanzania tuko tumelogwa sisi. Yaani timu ina Watala, ina sawa dogo, ina Kibunenga, ina John Boko, ndio itangaza nchi. Iache Yanga ambayo ina mfungaji bora Mayele, ina Aziz Ki Messi Mweusi MVP, yani Kibangala, Aucho, Shabani Juma, Dickson Job, itangaze nchi, tangaze hii. Muda mwingine wa Tanzania wana akili na wanafahamu. Sisi hatujalogwa, ni wazima. Timu ambayo tangaza nchi ni moja tu. Bingwa wa nchi mara 29 ambao msimu wachukua, bingwa ngao jamii, bingwa wa FA. Wewe unasema tangaza nchi una kombe cha chochote, unatangaza nchi vipi? Anatangaza nchi sasa hivi ambao kwa tamaduni ni mmoja tu.
Ni Masai peke yake ndo kasimamia mila yake. Leo navaa shuka Masai ndo anatakiwa Masai. Leo Tanzania atakavaa Masai. Kwa sababu
Wanakuambia kupitia slogan yao mpaka Raja wameposti vivutio vya Tanzania.
brother, unashindwa kuelewa. Sisi vivutio vya Tanzania, sisi Tanzania haihitaji kupostiwa eti na Simba. Kaka, unaelewa? Yaani Simba hana sababu ya kuposti Tanzania. Unapost Tanzania unaenda unafungwa kule, posti nini sasa? Yaani unajua Tanzania ndio timu ya ovyo, yaani Simba ni timu ya ovyo. Unavaa jezi Tanzania afu unafungwa. Unatangaza nini? Yaani yeyote mtalii leo akitaka kuja vivutio vya Tanzania, si anaenda tu kwa Google. Serengeti iko wapi? Ina wanyama ngapi? Mbona vitu vyepesi? Yaani leo ati Simba wanatangaza watalii, yaani watalii wanakuja kwa ajili ya Simba, usiende lazimu. Watalii wanakuja kuangalia timu ambayo ni unbeaten bara tisa, timu gani? Timu yenye makombe 80 Tanzania timu gani? Ndio wanakuja kuangalia kama hivyo. Timu yenye MVP 4 duniani timu gani? Ndio wanakuja hivyo. Yaani timu aje kuangalia timu ambayo haina kikombe, sio yani utangaza nchi kwa kufungwa. Sisi ni wendawazimu. Ndio maana Mama Samia akasema naweka mzigo mzee baba. Naweka nini? Na wewe unafahamu. Rais akiingilia jambo lake lolote, mwanaume kusimamia hiyo sera ni Yanga peke yake. Mwaka 93 bwana, unakumbuka shamba la bibi. Mamangu alikuwepo pale, alikuwa Red Cross. Mbele ya Mwinyi. Alipigwa hizi mbili na Bolizozo. Uongo kweli? Chetu chetu, una chetu unakumbuka Bernard Morrison, Rais hayati Magufuli. Unakumbuka? Tuliwadunda, uongo kweli? Mama Samia vyo Yanga wa jamii. Mama Samia na kila sababu alikuwa anazungumzia Yanga sio upande wa pili. Ndio maana nimwambia hivi, mkurugenzi wa mawasiliano, hizo pesa za Yanga milioni 15 zidumbukize kabisa, kwa sababu Jumamosi, Jumapili benki zinafungwa. Benki iko siku gani ya Juma? Wanafahamu zile pesa tutazichukua na tutazimaliza. Yaani wakija bila kutuheshimu. Yaani wakajakaja tu wakaona kama si kama ni makolo. Wakija bila kutuheshimu kuna mkono. Lakini mpaka sasa hivi ziko hizi.
Eti wanalinda mageti taifa.
Blaza, unaenda Mageti na Kibunenga, unaenda Mageti na una nani, una sawa dogo. Unaenda Mageti, blaza. Tuzungumze performance ya wachezaji mmoja mmoja. Una steka gani? Una wachezaji gani? Unaenda Mageti na una Kibunenga. Unamfunga nani duniani hapa? Mageti anacheza. Wanacheza wachezaji blaza, ndio maana nikwambia kipindi kile. Wakamtaka Manzoki, wakamkosa, akamleta nani? Lete mzungu, lete mzungu. Uongo kweli? Akaondoka. Baadaye tena akasikia wakadanganya makoloni zao. Mwezi wa pili anakuja dirisha dogo. Wakamkosa Manzoki wakamleta Baleke, takataka ile, si ndio? Baadaye tena Manzoki wakamleta kwenye uchaguzi, umeelewa? Kwa hao hawana wachezaji ambao wakuwapa matokeo. Ndio maana wako nafasi ya pili, hata kwa Mapinduzi kwa walifungwa kwa sababu kikosi ni kibovu. Yaani huwezi kuwa na mchezaji John Bocco ukategemea upate ushindi. Brother, mpira ni science, mpira sio utamaduni kama ufikiria wao. Linda mageti, mkivunja tu askari wa nchi wapo, mgambo wapo, wanajeshi wapo, watashughulika na nyie. Sajilini wachezaji wa kupata matokeo. Sio mnaenda mageti, mnaenda mageti nyinyi mmekuwa askari, mmekuwa mgambo. Kazi hiyo anafanya mgambo, nyie katengeneza timu yenu, mje Jumamosi mfungwe kama kaida yenu. Hamwezi mkaja Jumamosi mnatangaza nchi. Timu ambayo tangaza nchi inavaa jezi moja tu, njano, nyeusi na kijani. Nyekundu sio misingi ya bendera nchi. Nyekundu maana yake sio nembo ya nchi. Kwa kama hiyo maana yake anakuja, maana yake hii ni ashiria ya damu. Kwa sisi hatuko katika misingi hiyo. Yanga atatangaza Jumapili. Nakwambia, tafuta shabiki wote wa Kolo. Naweka milioni 1 kwa 100,000. Ni akipata sare hata Mazembe sare. Chukua milioni 1.
Au sio?
Hii ndio Yanga mzee baba, Yanga ya peponi ya pila mchaka mchaka chinja.
Mwalimu, shukrani.
Hii hata pila nini? Pila nyama choma.